Mgharimia, unamjengea nyumba. Anaweza kwambia sina simu, ukamnunulia simu hiyo hiyo. Atakupigia salio, sina 20,000 na kutosha, itanitosha. Unamtwangia tu. Kwenye maasi unakuwa mwepesi, unatumia, unatoa. Lakini wakujie maustazi, ja tuna madrasa yetu mwaka wa 8 huu tunahitaji bati, mwenye saruji, mwenye... Kwanza unakunja uso, sema kwa kuomba hawa mafikiri hizi pesa zinapatikana upuzi upuzi tu, anachukia. Umefahamu eh? Huyu anaambiwa bakhili, si kwamba hatumii, anatumia, lakini anatumia kwenye shari. Tena huku ndo mwepesi kabisa, anafanya mambo makubwa, anatoa sana, lakini anatoa in negative sense, anatoa katika maasia, anatumia kwenye maasia. Lakini Allah akalitanguliza lile neno, kajua hapa ninafanya mtihani kuangalia, lakini huu wengine watafaulu na huu wengine watafeli. Man ata, mwenye kutoa, wataka, akaheshimu utaratibu wetu. Takwa ni ucha Mungu. Ucha Mungu ni kucomply na yale anayoyataka Mungu, ndo kumcha Mungu, si umefahamu? Kwa hiyo atakayeamua mwenyewe amche Mungu, amheshimu Mungu, amuogope yule Mungu baada ya kumuelewa, sema basi mimi simuwezi, nitafuata taratibu zake kwa hiari yangu. Kwa hiyo anacho, anatoa, halafu anafuata utaratibu. Wasaddaqa bilhusna, na jambo la tatu, atakayeyasadikisha yale mazuri kwa vitendo. Tumetangazia mambo yetu mazuri mengi tu, hili zuri, hili zuri, hili zuri, hili mtu anaenda peponi, hili anaenda peponi. Sasa tasdiku ni kupractice, ulitekeleze. Kinyume chake ni takdhibu, ni kukataa. Unaona hapo? Kwanza Allah ametanguliza man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, atakayekuwa na uwezo wa kutoa, tabia yake ikamsukuma yeye ajilazimishe kutoa neema yoyote ile uliyopewa. Wanasema mashekhe, man kana lahu malun falyatasaddaqu bimalihi wa man kana lahu ilmun falyatasaddaqu biilmihi wa man kanat lahu quwwatun falyatasaddaqu biquwwatihi. Sadaka ni kufanya kitu kilicho ndani ya uwezo wako, manufaa yake akanufaika nayo mwingine, weye unomnufaisha mwingine utake thawabu kwa Mungu, ndo sadaka. Sasa mwenye mali anatumia ile mali yake kutoa sadaka, kwamba wananufaika watu wengine na mali yake, yeye atake malipo kwa Mungu. Si jambo jepesi. Watu wengi huyo Mungu hawamwamini, haamini anachokifanya leo kuwa atanufaika nacho. Kwa hiyo mwenye mali anatoa sadaka mali yake, mwenye elimu anatoa sadaka elimu yake. Hii elimu umepewa weye, lakini watu wengi wanatakiwa wanufaike kwa elimu yako. Kwa hiyo weye kuwepo kwako na hicho ulicho nacho iwe ni msaada na manufaa kwa wengine. Kwa hiyo mwenye kuwa na elimu anatoa ile elimu yake iwanufaishe watu. Waman kanat lahu quwwatun, na yule mtu wa miraba, yule bodybuilder mwenye maguvu, pia anaweza kutumia yale maguvu yake yanapohitajika wanufaike nayo watu wengine. Al-ita'u ni kutoa. Kwa hiyo wewe unayo neema yoyote ulionayo, lakini ukajalia neema ulioneemeshwa weye wanufaike nayo watu wengine, weye utake malipo kwa Mungu aliyekuumba wewe na hawa wengine. Mtihani mgumu. Sisi siku hizi tuna utamaduni tofauti na zamani. Utamaduni wa mtu kujijengea nyumba yake kiwanja cha futi 100 za mraba, kajenga kijumba chake katikati, kazungusha fensi huko ina ukuta mkubwa, mlinzi wake wa mwanzo utakayekutana naye mbwa. Watu hata hawaombani chumvi, kila mtu na gari lake, geti linafunguka. Wengine wana mageti yanafunguka kwa remote, ikifika gari tu geti limefunguka, ikipita limejifunga, hamsalimiani. Kinyume na Uislamu. Kwa hiyo ni mtihani tu wa watu wamepewa kupimwa, wanajielewa, watamuelewa aliyewaumba, halafu akiwapa maagizo, je, watatekeleza? Kwa hiyo suala la kutoa linategemewa kwa aya zilivyo, lianze kwenye maamuzi ya mtu mwenyewe. Man ata, Wattaka wasaddaqa bilhusna, atakayetoa akafuata utaratibu kwa kumwogopa Mungu na yale yaliyoambiwa mazuri akayatekeleza. Allah akajiweka mwisho, yeye akasema fasanuyasiruhu lilyusra, nitakayemuona kakubali kwa ridhaa yake kufuata utaratibu huu, mwenyewe kaamua atoe nilichompa, mwenyewe kaamua aheshimu na kufuata utaratibu wangu, mwenyewe kaamua yale niliyoyatangazia nalipa ujira afanye kwa kutegemea nimlipe, mwenyewe kaamua, nikimuona kaamua, mimi mwisho nitamsaidia, nimuepesishie kuyafanya hayo. Kwa hiyo yeye Allah kajiweka mwisho just for supervisory purposes. Kwanza anategemea weye uamue, hakulazimishi yeye uyafanye haya, weye mwenyewe uamue. Kajiweka mwisho. Angelitaka kama aya nyingine inavyosema, walau shaa Allahu, kama Mungu angetaka, la amana man fil ardi kulluhum jamia, watu wote ardhini angewaandaa lazima wamwamini. Lakini kaumba viumbe, kawaandaa vizuri, kawapa vipaji vya hali ya juu, alafu anawatesti ufahamu wao, uelekevu wao. Sijui mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Haya. Lakini kama hukuwa katika fungu hili, fungu la pili, wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Yusra wepesi na usra ni uzito. Yusru na usru. Na huku pia Allah katuweka katika ile ile hiari na uhuru, anatuangalia tu vipi tutaamua. Man bakhila, mwenye kufanya ubakhili ni sifa akisi ya ile ya kwanza. Man ata, mwenye kutoa. Man bakhila ni bakhili aliyebakhilia, hatoi. Na hili unaangaliwa, je, utaamua uwe bakhili? Ndo unaangaliwa hivyo. Kule sifa ya kwanza ya mtu mwema, wataka, kaamua afuate utaratibu wa kumheshimu Mungu. Huyu wa pili anaambiwa istaghna, kajitosheleza na akili yake na digirii zake na umaarufu wake na uzoefu wa uongozi. Yeye ni mwanasiasa wa siku nyingi. Kwa hiyo istaghna, amejitosheleza na ile hali yake na mazoea aliyonayo. Hayo mazoea hakuzaliwa nayo vo, kayapata hapa hapa duniani, kajizoesha awe hivyo, kapenda mwenyewe awe hivyo, atadumu hivyo mpaka kufa. Na wale jamaa zake wanakwenda kumtania mazikoni siku ya kufa, wanamsomea risala yake ya mwisho, ati humsifu sana akifa, katuachia pengo lisilozibika, alikuwa mtumishi mzuri nani. Wewe pengo gani hilo pengo lililoachwa? Bakhila, huyu mtu alikuwa bakhili, hatumii vizuri neema za Mungu. Wastaghna, mwongozo umeletwa, yeye hakuufuata, huyu hakuupenda, katoshelezeka na elimu yake, uzoefu wake na akili yake. Yeye mwenyewe kajiona mimi ninaweza kujiongoza na kuwaongoza watu wengine, sihitaji muongozo wa Mungu wenu, sihitaji muongozo wa mtume wenu. Huyu ndo anaitwa mustaghni, ni mtu mng'ang'anizi. Yeye anajiona anajua, yeye anajiona anaweza kuongoza watu. Basi kuliko aliyewaumba watu, hata kwa yeye hutaki msaada. La tatu, wakadhaba bilhusna, yule mwema akaambiwa sadaka, kayatekeleza yale mazuri, huku akiwa na tamaa nitalipwa ujira wangu. Huyu kadhaba, kayakataa yote yale mazuri ya kumpatia thawabu, anayoyafanya hayafuati utaratibu, na yeye hataki kukubali kuwa kuna siku ya malipo. Anaona maisha ndo haya haya, dunia ndo hii hii, mie afandi afandi tu, mpaka nikirudi kwa Mungu nitakuwa lieutenant. He, huko kuna lieutenant. Jitambue mzee mapema. Sasa Allah anasema na huyu pia naye ana haki yake kama binadamu, na kwa sababu ni mtahiniwa yuko hapa, atatumia time yake, lakini akiamua kufanya haya, kadhaba, huyu bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu bilusra. Nikimuona yeye mwenyewe ana tabia ya ubakhili, nimempa neema lakini hazitumii vizuri, nimempa mimi mwenyewe na nikamuelekeza vipi atumie, ubakhili wake hataki kutumia vile ninavyotaka ili nimlipe. Anajipotezea fursa adhimu hivi hivi. Bakhila, nikimuona mja wangu kawa bakhili, wastaghna, halafu katoshelezeka na akili yake ya kimaumbile ya kuzaliwa na elimu yake aliyosomeshwa, Wakadhaba bilhusna, na nitakapomuona yale mazuri niliyoyatangaza mimi kayakadhibisha, hatendi ta moja wala hayapendi, siwezi kumlazimisha. Fasanuyasiruhu lilusra, nitamrahisishia haswa hayo magumu, hayo mabaya anayoyapenda, nitamrahisishia yawe ni mepesi kwake kuyafanya. Sijui mnanifahamu? We mwenyewe unakwenda kwenye jambo lako, ushalipenda, umelikunjulia moyo, hakuna resistance yoyote inayotoka kwa Mungu kukuzuia wewe usifanye. Litakuwa tu jambo lako na rekodi inawekwa, iko siku ya marejeo ya kuja kupewa matokeo. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, huyu aliyekosea utaratibu kajivuna kwa mali yake, kwa cheo chake, mali yake, cheo chake na chinginecho hakitomsaidia chochote siku atakapoteketea katika adhabu ya kudumu. Hakuna msaada atakaopata. Haya yote nimeyasema ya kwamba mwanadamu ndiyo kaandaliwa vizuri alipoumbwa, kapewa akili, anaweza akaongeza maarifa kwa elimu, akasoma sana, lakini bado anatakiwa amfuate Mungu, amuheshimu Mungu pamoja na yote atakayokuwa nayo. Atakapoacha kufanya mambo yake kwa utaratibu wa Mola wake, anayoyafanya nje ya utaratibu hayakubaliwi kwa Mungu, hayo hayawi ibada. Siku ya malipo hayo yeye hatokwenda kulipwa. Katumia uhuru wake na hiari yake vibaya. Muda ukiisha akihesabika akakosea, akakosea kweli, lakini muda ukiisha akihesabika kapatia, kapatia kweli. Ndo mtihani tulionao hapa sasa. Mwongozo umeletwa na kiongozi tumeletewa, yanayotakiwa tumejulishwa, na muda wa kutosha kutafakari na kufanya maamuzi tunao kabla hatujafa. Atakayetumia muda wake vizuri, neema ya matumizi mazuri ya muda wake ataiona mwenyewe, na atakayetumia muda wake vibaya, shari ya ubaya wa matumizi wa neema hiyo atayakuta mwenyewe. Hakuna atakayedhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yushaqiqi rasula, mtu yoyote atakayekhalifu muongozo wa mjumbe wangu, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu tulioutuma kumfikia. We are lucky enough, tumezaliwa katika Uislamu, tumelelewa Kiislamu, halafu tufe tuambiwe hamjanifanyia lolote la maana. Nani analaumiwa hapo? Mwenyewe umetumia muda vibaya, mwenyewe umetumia muda vibaya, lakini yale yanayotakiwa yapo na hayakufichwa umejulishwa, yasiyotakiwa yapo na hayakufichwa umejulishwa. Maamuzi yako mwenyewe ni kuendea lile unalolipenda katika yaliyopo. Sasa utakapoamua kwenda kwenye maasi, haina maana kuwa Mungu ndo kakukadiria uende huku. Ulikuwa unapimwa weye, kiumbe uliye huru mwenye akili yako timamu, mwenyewe kwa hiari yako umechagua haya ndo ulioyapenda. Sasa hii inakuwa si lawama kwa Mungu hata siku moja, mwenyewe umeamua. Waman yushaqiqi rasula, yoyote atakayekhalifu mwendo wa mtume, muongozo tulioutuma, min baadi ma tabayyana lahu lhuda, baada ya uongofu kumbainikia, wayatabi ghaira sabili lmuminin, mtu huyu akafuata njia sio wanayopita waumini, nuwallihi ma tawalla, sisi tunamwachia aelekee kule kule alikoelekea mwenyewe, hatumvuti kwa nguvu tukamrejesha. Lakini hatimaye muda wake ukiisha anaelekea huku, wanuslihi jahannam, tutamfikisha katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na mtu kuishia katika moto wa jahannam ni mwisho mbaya, ni mafikio mabaya. Saat jahannamu marji'an lahum, jahannam inakuwa ni marejeo mabaya kwa watu waliokosea utaratibu wa kufanya mambo yao. Aya ifuatayo inasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kosa la kushirikishwa na mwingine, iwe shirki ndogo ya wastani au kubwa, inaudhi tu kwa Mwenyezi Mungu. Ina shirka la dhulmun adhim, kushirikisha Mungu ni dhulma kubwa sana. Dhulma ni kuchukua haki ukaiweka mahala sipaki. Kwa hiyo ile heshima anayostahiki kupewa Mungu apewe Mungu mwenyewe na kiumbe wake aliyemuumba. Huwezi kuchukua heshima ya Mungu ukaipeleka mahala pasipostahiki, alafu Mungu mwenyewe aridhie, acheke, asema mja wangu ameenda kuabudu ng'ombe leo, haya namtizama, haya basi sina matatizo. Mja wangu leo kenda kuomba msaada kwa jini.
Basi nimeridhika. Shirki, kuchukua jambo ambalo ulipaswa wewe kiumbe umfanyie Mola wako, ukenda ukamfanyia asiyestahiki kufanyiwa, na Mungu akawa hakuridhika. Inna Allaha, hakika Allah, la yaghfiru, hatosamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalik, atasamehe makosa mengineyo madogo madogo ya kawaida yasiyokuwa ya ushirikina, nayo liman yashau, kwa anayemtaka, kwa sababu wako wanakosea na wakawa wanastahiki kusamehewa kutokana na mazingira ya kufanya kosa, na wako ambao wanakosea wakawa hawastahiki kusamehewa kutokana na mazingira ya kufanya kwao makosa. Kwa hiyo atasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki kwa anayemtaka. Yule atakayeona huyu anastahiki kusamehewa atamsamehe, na yule atakayeona huyu hastahiki kusamehewa hatomsamehe. Waman yushrik billahi, na mtu yoyote anayetenda kosa la kumshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan baida, kwa hakika amepotea upotevu wa mbali mno. Yeye na aliyoyafanya watakuwa kama umbali wa mashariki na magharibi. Kaishi sana duniani, kafanya mengi duniani, lakini yote aliyoyafanya ndani ya muda aliyoishi hakuna litakalokuwa na manufaa kwake, kwa sababu aliacha utaratibu, kapotea. Kafanya mengi, lakini yote aliyoyafanya yako out of value, hayana thamani, hayamfai. Kwa hiyo tutasoma na hii aya moja kwa mujibu wa wakati wetu, inshallah itakuwa kwa leo tumalizie. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yani inna Allaha, hakika ya Allah, Mola aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, na sisi katuumba yeye, akatuweka hapa, akatupa uwezo aliotupa wa kusimamia na kuendesha mambo ya dunia hii. Anatujaribu na kisha tuwekea siku ya tathmini, hisabu na malipo. Inna Allaha la yaghfiru dhanba shirki, Mwenyezi Mungu hatosamehe dhambi ya kushirikisha. Mja akamshirikisha Mungu wake na kitu chengine. Wewe umejalia hawa waungu kama wako wawili watatu, alafu ukawapa pawa sawa sawa, ukasema naweza nikamfanyia huyu au huyu au huyu, sawa tu, hamna tatizo. Au ukalifanya lile lile la Mungu, halafu ukamkusudia kumfanyia mwingine. Yaani unaweza kuwa unaswali, hakuna mfalme aliyehimiza watu kuswali duniani, wala haina faida sala kwa wafalme. Lakini pia unaweza ukaswali swala yako ukamswalia yule mfalme, ukataka akuone, ujionyeshe. Sasa swala yako ikaharibika, Mungu akaikataa. Fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Kama mambo mnayafanya kizembezembe kama hivi, yakaacha kufuata utaratibu nitakaoridhika nao, halafu mkajiona ni Waislamu na mkatosheka na kusali tu, fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kusali, alladhina, wenye kusali ambao hum an salatihim sahun. Msije mkatafsiri kile vilevi, maana kuna walevi wengine wakishapiga pombe ndo aya zinakuja, alafu wanatoa darsa mitaani, ambia wewe unasali, wewe unasali sala, unasali mtu kama wewe ndo akusali wana, wewe ndo utaenda motoni na mimi ndo nitaenda peponi. Kwani ulisikia Mungu mwenyewe asema fawailul lilmusallin, afu wewe unaenda kufanya kosa lile lile, adhabu kali kwa anayeswali, alafu wewe unaswali. Naona kishapiga vitu vyake, alafu yeye anapiga darsa mtaani. Kweli kapatia fawailul lilmusallin, adhabu ni kwa wenye kusali. Tena hajaikata hiyo aya, ni aya kamili, aya nzima hiyo. Sasa ukiichukua hiyo aya ukaitafsiri adhabu kali kwa wenye kusali, ina maana unaona jamani, kusali ni kosa, ndiyo eh? Lakini haijamalizia hapo maana yake, alladhina, wenye kusali ambao hum an salatihim sahun, wao na yale mafunzo ya sala mbali mbali, wanasahau mafunzo ya sala zao, sahau ya dharau. Na tumeambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.
Hii swala kama itaswaliwa vizuri alivyokukadirieni yule aliyekuwajibishieni swala, swala yenyewe ina uwezo wa kumkataza mwenye kuswali na machafu yote na maovu yote. Maana kuswali ni kujipeleka mbele ya Mungu, unaahidi pale, unaomba mambo, unataka msaada mbele yake, halafu umesema maneno mengi mbele ya Mola wako. Ukitoka tu nje ya sala, kumbe huna lota moja, unafanya vile vile ulivyosema sifanyi, unafanya. Alichokwambia sitaki, unamtendea. Sasa ulikuwa unaswali kweli? Kwa hiyo wenye kusali ambao wao hawapati mafunzo yoyote na zile sala, alladhina hum yuraun, wanapofanya hii amali ya sala na nyinginezo, huwa wanafanya show off, ni kujionyesha tu, aonekane na yeye kaswali, katekeleza wajibu. Lakini tangu kafungua sala, kaingia ndani ya sala mpaka katoka ndani ya sala, hajui alichokifanya. Kaingia pale absent minded, katoka hajui takasema nini. Inawezekana labda kaingia kwenye sala kasomewa sura wailul likulli humazatin lumaza, kwamba adhabu kali kwa kila mwenye kusengenya na kuramba watu kichogo, alafu akitoka tu hapo nje ya msikiti akaanza kufanya lile jambo. Alikuwa hajui hata nini anachokisema wala hajui anasema na nani. Kaja figa tu, lakini sio spiritual kwamba kweli alikuwa anaongea na Mola wake na anajali nini anasema, anaahidi nini. Kwa hiyo shirki ina uwanja mpana, na Mtume amesema ndogo yao, shirki ndogo ni mtu kufanya amali yake kwa ajili ya kuwaonyesha watu, riaa. Kwa hiyo ulitakiwa unachokifanya kama unamfanyia Mungu, umfanyie Mungu kweli kweli, yeye ajue nini unamfanyia, haidhuru watu wasijue, mbona anafanya hivi huyu siku hizi, yanamuhusu nini mambo haya na hivi na hivi. Unaweza ukaambiwa wewe unafanya jambo kwa ajili ya Mungu na una hakika lina faida likifanikiwa. Watu wengine hawaelewi nini unafanya. Wewe fanya, umfanyie Mungu aelewe nini unafanya, sio uwafanyie watu mpaka waridhike. Huwezi kuwaridhisha watu. Kwa hiyo shirki ni kosa kubwa, na Allah anasema hasamehe kumshirikisha. Kama unafanya jambo kwa ajili yake, uamue sasa unamfanyia yeye, na ulifanye kwa namna ambayo yeye ataridhika, atalikubali. Mambo muhimu sana. Mtume aliwaandaa masahaba wakayaelewa haya, wakawa jinsi wanavyomuogopa Mungu, hata hawahitaji kulindwa, kuchunguzwa, kupelelezwa. Wao wenyewe ile tabia yao ya kimaumbile basi inatosha kuwa ni mfano mzuri kwa watu wengine duniani. Kama anavyokuwa dhahiri hadharani mbele za watu, hata akiwa faragha hafanyi utumbo, kwa sababu anajua Mungu anamuona. Ndio hivyo hivyo unavyomkuta hadharani mbele za watu, na anapokuwa faragha siri peke yake, ndio hivyo hivyo tabia yake, muaminifu, muadilifu, mkweli, kwa sababu anajua anaangaliwa, anafuatiliwa. Sisi tupo tupo tu, kiambiwa kapige unapiga, wala huulizi kakosea nini, kwani mimi nishasema kapige, basi wewe unaenda kupiga tu. Sasa leo bosi wako atafurahi, huyu askari mzuri. Alafu na siku ya kiyama kasema hivyo hivyo, mimi nilitumwa msikitini kwenda kuwapiga wahalifu, wahalifu msikitini eh. Na siku ya hivyo hivyo kamwambie Mungu, nilikuwa ninafanya kazi yangu sawa sawa kwa mujibu wa kanuni ya utumishi serikalini na kwa mujibu wa kanuni ya jeshi. Kamwambia hivyo hivyo, kanuni ya jeshi imeniamrisha. Hata Suleiman bin Daudi alikuwa na majeshi na kapigana vita, lakini alikuwa anapigana kwa ajili ya Mungu kwenye dini, alikuwa mwadilifu. Hajaunda majeshi adhalilishe watu ovyo kama hivi. Kwa hiyo jua wewe unalolifanya unamfanyia nani na una malengo gani. Kama malengo yako mshahara, wallahi utapata na utaongezewa mshahara. Tumikia watu tu, lakini kwa Mungu unakuwa umepoteza thamani ya kazi yako, imekosea utaratibu. Inna Allaha la yaghfiru, Allah hatosamehe, hasamehe na hatosamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika, atakwenda kusamehe makosa mengine yaliyokuwa si ya ushirikina, nayo liman yashau, kwa anayemtaka. La yaghfiru dhanba shirki, Allah hatosamehe dhambi ya ushirikina. Wa yaghfiru ma dunahu min adh-dhunubi liman yuridu, na atasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shiriki kwa anayemtaka. Waman yushrik billahi, na mtu yoyote atakayemshirikisha Mungu. Majority ya watu wanaotaka ukubwa huwa marafiki wa karibu na wazee wa busara.
Ulinzi wao wanataka huko uchawini, kwa waganga na hivi, ndio watu wao wa karibu. Hata kusali rakaateni wakaomba msaada kwa Mungu, hiyo hawajui hata siku moja. Na ukisema hivyo wenyewe wakikusikia wanakwambia jeuri. Haya tena, lakini Mungu anajua. Mtu kukaa saa akatengeneza mahusiano mazuri yeye na Mola wake, mpaka akanufaika, akaona kwa kweli uhusiano wangu na Mola wangu uko katika kiwango kizuri, inakuwa shida. Kama hajielewi hivi, kama kaumbwa au anafikiri ndiyo kaumbwa, lakini huyo muumbaji tena hana haja na mie, hanifuatilii mie, kivyangu vyangu tu, anajisikia yuko easy kama hivyo. Kumbe mambo yake anayapoteza, hayafuati utaratibu na hayaambiwi kuwa ni amali njema, hayaambiwi kuwa ni ibada. Kwa hiyo siku ya malipo hatostahiki kulipwa chochote, kwa sababu mlipaji anawalipa watumishi wake waliomtumikia. Wewe ulioyafanya hukumfanyia yeye, atakulipa nini? Kwa hiyo atasamehe makosa mengine liman yasha, kwa anayemtaka. Yaghfiru, atasamehe Allah madunahu, makosa mengine yasiyokuwa ya ushirikina, minadhunubi, katika dhambi, liman yuridu, kwa atakayetaka kumsamehe. Na vigezo vya nani nataka nimsamehe na nani sitomsamehe anavijua mwenyewe. Waman yushrik billahi, na mtu yoyote atakayekuwa na tabia ya kumshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan baida, kwa hakika anakuwa akapotea upotevu wa mbali kabisa na haki. Hawezi kufaulu na hatopata faida ya kazi zake alizofanya duniani. Faqad bauda man yushrik billahi, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad bauda, amejiweka mbali, ani tariqil haqi, bauda an tariqil haqi, amejitenga mbali na njia ya haki, wa saadati, na ya mafanikio. Mwenyewe kakataa kupita njia ya mafanikio. Baidan kabira au bu'dan kabira, umbali mkubwa mno, kajitenga mwenyewe. Watu hawa wanafanya kazi yao ili yule bosi wao kule akawalipe. Huyu anafanya kazi ambazo kule kunakolipwa hazitakiwi. Sijui watu waeleze vipi hapa, sina lugha nyingine ya kusema. Anayelipa siku ya malipo ni mmoja tu, na ana vigezo vyake vya kuikubali kazi ipi ailipe. Yeye keshavitangaza vigezo, fanyeni kwa utaratibu huu, niridhike na kazi yenu, nitalipa. Wewe hutaki kufuata utaratibu, lakini unatumika, unafanya makazi mengi tu nje ya utaratibu, nje ya kiwango. Halafu hapa utaondoka, unakwenda uko kunakolipwa, pakifanywa ukaguzi wa hizo kazi zako, hamna inayofaa hata moja. Hata malaika wanaochukua roho wanakushangaa siku ya kukuchukua roho, wanasema kalla, inakuwaje huyu? Lamma yaqdi ma amarahu, hajafanya chochote katika yale aliyoamrishwa kuja kufanya hapa, tangu waje mpaka leo anaondoka, hana kitu huyu alichofanya cha maana. Wewe huku umetumika mtumishi bora na hivi, umeshika nyadhifa mbalimbali, watu wanakusomea risala na mizinga 21 tum tum. Wewe itakusaidia nini mizinga? Unafikiri ndio inamtisha ile mizinga Munkari na Nakiri? Hey. Ni kazi ngumu, lakini tujitahidi inshallah. Allah hajatuwekea kikwazo chochote cha kupatana naye, wala hajapenda yoyote kati ya sisi akosee. Katutandikia mazingira mazuri ya kufanya shughuli zetu ili ziwe na thamani, azikubali na adhamini kwenda kuzilipa siku ya malipo. Anayekataa huwa kakataa mwenyewe, kama mtume wetu alivyosema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote ni watu wa kwenda peponi ila atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakashangaa hiyo lugha atakayokataa mwenyewe. Qila, pakasemwa, akaulizwa, waman yaba ya Rasulallah, hivi ni nani anayekataa kwenda peponi ya Rasulallah? Na huko tunaambiwa kuna nyumba mbili tu, kama hukufanikiwa kwenda peponi unaenda motoni. Sasa atakayekataa kwenda peponi ni nani? Mtume akawaambia, man ataani dakhala aljanna, atakayekubali kunitii mimi kwenye haya niliyoyaagiza na niliyoyasimamia, akayaona mazuri akayafanyia kazi, lazima ataingia peponi.
Waman asani, lakini atakayeniasi mimi, faqad aba, huyu kakataa mwenyewe, hatuwezi kumlazimisha. Tutamfanyaje jamani? Njia ya kufanya mtu mambo yake ili yakubaliwe ni hii ninayoifundisha. Sasa mtu yeye kaichukia, haipendi, kaikataa, anafanya kwa njia nyingine, tutamfanyaje? Kwa hiyo kutokana na muda, inshallah tuishie hapo. Kama ada, turudie tu labda mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, mtu yoyote atakayekhalifu mwongozo wa mtume baada ya uongofu kushakumbainikia, wayatabi ghaira sabili lmuminina, akaenda njia sio wanayokwenda waumini, kapita njia yake mwenyewe, demokrasia, ubepari, nini, vitu sijui haki za binadamu. Yeye kajiona ni mtu wa duniani, anataka awe mwenyeji duniani.